Yes, bana, mambo vipi? Huyu hapa ni West Rock City, so many people call me Drama Boy. Bana, leo ni siku ya Boxing Day, yani tarehe 26 na ni Jumanne ya mwisho kabisa kwenye mwaka 2023. Leo Boxing Day nimeamua kuifungulia kwenye daraja la Josephat Gwajima ambalo amelijenga kwa pesa yake binafsi. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini leo tunafanya kipindi kwenye daraja hili. Kikubwa tu ni kwamba ninahitaji nikuchambulie vizuri kiuchumi kwa wanauchumi jinsi hili daraja ambavyo limeweza kuleta solution kubwa kwa wananchi kwa upande wa kiuchumi, lakini pia kuokoa na maisha ya watu, au vipi? Hapa ni zaidi ya masaa 534,360, lakini pia siku 22,265, wiki 3172, miezi 732 na miaka 61. Yaani nazungumzia eneo hili alikuwahi kuwa na kivuko hapa. Sasa unaweza kujiuliza kiuchumi katika vipindi vyote hivyo watu wameweza kupata shida gani na pesa kiasi gani zimeweza kuisha, au vipi? Lakini kikubwa ni kwamba sasa mambo yamekuwa mazuri kwa wakazi wa Wazo, wakazi wa Tegeta Machinjioni, lakini pia na mtaa pili. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, kata ya Wazo ndio kata ambayo inaongoza kuwa na wakazi wengi zaidi, na watu wanaotoka mtaa wa upande wa huku wa pili, mtaa wa Wazo, lakini pia na watu wanaokaa Tegeta upande huu, wananchi wengi sana huwa wanatoka kwenda Tegeta kwa ndevu kuweza kupata usafiri wa kuelekea Kariakoo, lakini sehemu nyingine za kuweza kujitafutia mkate wa kila siku. Kabla ya daraja kuwepo hapa, wananchi walikuwa wanapata tabu sana, wanapata tabu ikiwemo kuzunguka maeneo ya Skanska ili kuweza kufuata usafiri wa umma, yani daladala. Kwa hiyo kwa kiuchumi ni kwamba watu walitumia muda mwingi kutembea barabarani ili kuweza kutafuta usafiri kiurahisi, lakini pia watu walichoka sana kabla ya kazi, yani wananchi hawajafika kazini lakini wameshachoka na kutembea umbali mrefu. Lakini kwa wale watu ambao wana uwezo kidogo, wao walikuwa wanapanda bodaboda. Sasa kwenye upande wa bodaboda walikuwa wanatumia gharama kubwa kuweza kufika kwenye kituo cha daladala. Let's say tuseme kwa mfano mwananchi ambaye anafanya kazi Kariakoo analipwa shilingi 7,000 kwa siku. Umeelewa? Wastani wa kutoka Tegeta mpaka Kariakoo tuseme ni shilingi 1,000 nauli. Lakini kutoka kituoni kwenda mpaka kwake wastani wake alikuwa anatumia karibu shilingi 2,000 mpaka afike kwake. Na akisema atembee, hiyo ni shughuli nyingine tena. Yaani inabidi atembee umbali mrefu kiasi hicho. Kwa hiyo unaweza ukatazama 2,000 plus 1,000 plus 2,000 ya bodaboda, hiyo ni shilingi 3,000. Alafu na huyu mwananchi bado hajala hapo, na bado hajaendesha mambo yake mengine. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jinsi gani daraja ambavyo limeweza kuleta unafuu mkubwa. Tukimpigia mtu huyu mmoja shilingi 7,000 Kariakoo, kumbuka hapo hapo atakula chakula maybe cha shilingi 2,000. Unatazama kwenye shilingi 7,000 amebakiza shilingi 1,000 tu ya kumrudisha kesho tena kazini, na huenda akakosa hata nauli barabarani ya kupanda bodaboda, umeelewa? Ili aweze kufika kwake haraka na hivyo. Kwa hiyo hili daraja limerahisisha vipi shughuli za hapa? Moja, mwananchi ambaye alikuwa na uwezo wa kuzunguka umbali mrefu kuweza kupata usafiri wa kwenda Kariakoo, sasa anaweza akatembea tu kwenda mpaka kwake au akatembea kutoka kwake kwenda kwenye sehemu ya mabasi Tegeta Nyuki. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa anatumia usafiri kulingana na ile bei halisi, kutokana na changamoto iliyokuwepo na mzunguko mkubwa, sasa nauli imepungua. Kama ilikuwa ni shilingi 2,000, basi sasa nauli inaweza ikacheza kwenye shilingi 1,000, ni nauli ya kutoka kituo cha Tegeta Nyuki kwenda kwenye makazi yake. Lakini pia ukiacha hivyo, eneo hili kwa historia kuna baadhi ya watu waweza kupoteza maisha. Si unajua kuna wale wenzangu na mimi ambao huwa hawapendi kushindwa wala kukubali kwamba eti bana hapa sisi hatutoboi. Wao walikuwa wanapita kiubishi ubishi tu, lakini mwisho wa siku maji yanakumba, tunawapoteza kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata kwa wale watembea kwa miguu kwa sasa ni salama kabisa, kama jinsi ambavyo unaweza ukaona anatembea vizuri kabisa kuweza kwenda kufanya shughuli zake na akiwa Yuko salama zaidi. Lakini pia ukiacha hivyo, hili daraja si tu kwamba limewekwa tu, lakini lina taa za usiku. Hizi taa zinasaidia kwenye upande wa ulinzi. Yani unajua kibaka akitaka kuiba sharti lake kubwa inabidi pawe gizani hivi, ili awe ana uwezo wa kufanya mambo yake pasipo mtu kumuona. Lakini hapa daraja lina taa vizuri, kwa hiyo mhalifu yoyote atakayetaka kufanya uhalifu ataonekana mapema na then wananchi watamdhibiti vizuri. Barabara ilikuwa iko mbovu mbovu, yani ina denki denki hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni mara kibao sana, ni kwamba unaenda ruti mbili tatu afu gereji, ruti mbili tatu gereji. Kwa hiyo hata yale maokoto ambayo alikuwa anajitafutia yao binafsi pia alikuwa anaathirika kwenye upande wa kwenda kufanya ukarabati wa chombo chao cha usafiri, au sio? E bwana, enjoy Boxing Day ya leo, na leo ni Jumanne ya mwisho kabisa. Sijui umejipanga vipi kupokea mwaka 2024. So usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Kazi yangu ni moja tu ya kukuchambulia mambo katika level ya kiuchumi, yani katika uchumi namna gani ambavyo vitu vinaweza vikarahisishika kulingana na miundombinu ambayo inakuwepo. Jah bless you. Asanteni sana. Share kwa ndugu jamaa na marafiki.